Lillahi alhamd, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. أحبتي في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول الله تبارك وتعالى: ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من عباده الشاكرين. أحبتي في الله، لنعلم علما يقينا أن رمضان قد انتهى، ولكننا في كيد الحياة والعبادات موجودة كما كانت. فالله تبارك وتعالى يقول: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. ويقول الله تبارك وتعالى: كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الماضية، في الأيام الخالية. أسأل الله تبارك وتعالى أن يوفقنا لما يحبه ويرضاه. Wapenzi waumini, tumshukuru Allah tabaraka wa taala kuturuzuku uhai na afya tukaweza kutimiza moja katika nguzo zake tukufu, nguzo ya saumu, nguzo ambayo Allahu tabaraka wa taala kaihimiza kwamba ni katika nguzo muhimu. Naomba yule anayegawanya maji asigawanye wakati huu tukiwa tutatoa khutba. Allah tabaraka wa taala katuzungumzia kwamba ni wajibu wetu baada ya kulifanya jambo hili tukufu, kwa kuwa sio uwezo wetu wala si mapenzi yetu. Allah tabaraka wa taala akasema, waltukmilu al-idda waltukabbiru Allah ala ma hadakum, mkamilishe zile idadi za siku na vile vile mumkabir Allah tabaraka wa taala kwa kuleta takbir, kwa sababu yeye ndiye aliyeongoza. Ni wangapi katika vijana wenye afya zao ndani ya Ramadhani hii hawakujua kuna saumu? Wamefunga watu, wafunga wanyonge, wazee na vijana wenye nguvu wamekula nini? Hawakuipata hidaya. Twamuomba Allah tabaraka wa taala, Allahumma hdina wahdi auladana wa aulada almuslimin, Allahumma ruddana wa ruddahum ilayka raddan jamila. Ibada ambayo tumebashiriwa kwamba hata ukafunga mwaka mzima kulipa haiwezekani kufidia mwezi ule mmoja uliokusudiwa wa mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao Mtume Allah tabaraka wa taala akatwambia, wa antasumu khairun lakum, kule kufunga fungeni ni kheri kwenu, kheri katika afya zenu, kheri katika tabia zenu, kheri katika uchamungu wenu, kheri katika malipo yenu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Yaqulu Sheikh Al-Allama Saleh Al-Fawzani rahimahullah أن الله تعالى يقول: كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. Asema aya hii Allah asema kuleni na munywe hali ya kuwa ni pongezi kwenu, ni congratulation kwenu kwa yale mliyoyafanya katika siku zilizopita. Asema kaanna hadhihi alaya nazalat lisaimin, aya hii imewashikia wenye kufunga. Siku ya Kiyama watakuwa na kinywaji special, watakuwa na chakula special. Wakati watu wanasumbuliwa na joto na kiu, wao watakuwa katika starehe kwenye meza zao wanakula, na watu wanalalamika, kwa sababu Allah asema sumtum wa manatum anfusakum maladhati dunya, mulifunga mkajinyima starehe zote za dunia kwa ajili ya kuniridhisha mimi. Basi aljazau min jinsi al-amal, malipo ni kutokana na kazi mlioifanya. Na leo hapa kuleni mkifurahia, ili kulipiza zile siku zilizopita mkishinda na njaa mwezi mzima. Ni neema kubwa kwa mumin, atakikana amshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema hii. Lakini la pili, Tumepata masomo mengi ndani ya somo. Nitazungumza masomo matatu kwa ufupi. Somo la kwanza ni somo la ikhlas, kule kwamba ndiyo amali unayoifanya mlengwa ni Allah peke yake, kwa sababu ulikuwa na chakula chako nyumbani, ulikuwa na mkeo nyumbani, ulikuwa na vinywaji vyako nyumbani, lakini ungefanya chochote hakuna angejua nje. Lakini kwa ajili ya kumweka Allah mbele yako kwa kutaraji malipo yake, ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi, ukaweza kujikataza mwenyewe, ni dalili ya ikhlas. Na ikiwa ni ikhlas, ikhlasi inakutengezea nini? Linasrifa anhu su. Ikhlasi kazi yake ni kukulinda wewe usiweze kuyafanya mabaya. Nabii Allah Yusuf aliacha kufanya ubaya kwa sababu Allah asema innahu kana min ibadina almukhlasin, alikuwa ni katika waja wetu wenye ikhlasi. Kule kupata ikhlasi ikawa linalokuja anasema Allahu amarani biha, Allah ameniamrisha hili, ataridhika na hili. Kwa hivyo akashindwa kuyafanya yale kwa sababu alikuwa na chombo ambacho ni ikhlas. Na ndiyo sheitani alisema atapoteza watu wote illa ibadaka almukhlisin, watu wote nitawapoteza ila wenye ikhlasi, hao ndio watakaonishinda. Kwa hivyo itumie ikhlasi katika miezi yako 11. La pili katika tulojifunza, la'allakum tattaqun, lengo ni takwa. Umefunga ili kujaza takwa kwenye moyo wako. Miezi 11 uitumie takwa, na takwa ni kule kuyafanya taatuhu fima amar watinabu ma naha wa zajar, kuyafanya kila aliyoamrishwa na kuacha kila alilokatazwa. Hiyo ndiyo takwa. Isiwe umeweza kujifungia kutokula chakula cha halali kwa ajili ya kumridhisha Allah, alafu baada ya Ramadhani ukala chakula cha haramu kwa ajili ya kumkasirisha Allah. Usiwe umeweza kujifungia ukaacha kufanya kila ambalo Allah amekukataza, pamoja kwamba ni vitu vya halali, usinywe, usilale na mkeo, ukaacha mazuri yote kwa ajili ya kumridhisha Allah, lakini ukirudi baada ya Ramadhani ukashindwa hata kuswali kwa ajili ya kumkasirisha Allah. Takwa kazi yake ni kukufanya wewe uwe mwepesi katika kumtii Allah na kukufanya wewe uwe mzito katika kumwasi Allah. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, mwenye kumwogopa Allah basi Allah humfanyia wepesi katika mambo yake mazuri. Jilazimishe saumu uliyofunga, lengo ni kukufanya wewe mcha Mungu. Lakini la tatu ni jambo zima tulojifunza la subra, ili kuwa hata mtu akikukosea unajikaza na ukavumilia, huwezi kumjibu, hutaki kutoa sauti ya juu, kwa sababu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema, fa idha kana yawmu sawmu ahadikum fala yarfuth wala yafsuq wala yaskhab wa in sabahu ahadun au qatala falyaqul inni saim. Ulijikataza hata kutoa sauti ya juu, ukaweka subra ya hali ya juu, isije subra yako leo tu kwa kufungua ikapotea. Malengo ya saum ni kutufundisha kusubiri, na subra ndiyo ibada iliyoenea sehemu zote. Kuna subra katika kumcha Mungu, katika kufanya ibada katika subra. Kuna subra katika kuepuka makatazo katika subra, lakini kuna subra katika maisha tunaoishi sisi kwa sisi. Lazima kupatikane subra. Subra ipatikane katika kazi zetu, subra ipatikane katika maisha yetu ya nyumbani, kila mahali papatikane subra. Na waumini wanapofunzwa kwamba katika amali haikuwekwa kipimo chake kwa wingi wake, kaichukua mwenyewe Allah. Moja ni sabr, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Wapenzi waumini, Ramadhani imeisha mpaka mwaka ujao Ramadhani tena, lakini kuna biashara tatu umezifanya sana ndani ya Ramadhani, hizi hazijaisha. Kuna tijaratu thalatha lan tabur, kuna biashara tatu ambazo hazifilisiki na ulizifanya sana. Innal ladhina yatluna kitaba Allah wa aqamu salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya madha alayhim yarjuna tijaratan lan tabur. Hizi ni amana tatu ulizifanya wewe, Ulikuwa ukikisoma sana kitabu cha Allah, ulikuwa ukiswali sana tarawih na tahajjud, ulikuwa vile vile ukitoa sana sadaka. Basi amali hizi ni amali zisizofilisika, endelea nazo katika maisha yako. Jitahidi kukumbuka kitabu chako, kwa sababu ukikipa mgongo kitabu cha Allah utapata maisha ya dhiki. Allah asema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Usikiache kitabu cha Allah, lakini jitahidi sana ibada ya swala isikuepuke, kwa sababu Allah asema fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fasawfa yalqawna ghayya, watakula ngumu wenye kuiacha swala na kuiputa swala. Lakini vile vile usisahau ibada ya kutoa, kwa sababu ibada hii ndiyo ibada pekee utaitamani wakati wa kutoka roho. Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Hizi ibada tatu zisikuponyoke katika maisha yako. Usiseme Ramadhani imeisha, fa rabbu Ramadhan hayyun daimun la yamut. Aliyeleta Ramadhani yuko hai, hafi. Endelea na ibada hizi, hasa ibada ya kutoa. Jamani, vile vile tusiione ni sunna ukasema angalau sala ni faradhi. Sunna hii ina kheri nyingi mbele ya Allah. Moja katika sunna hii ni kwamba sunna hii itakuwa ndiyo kivuli chako siku ya Kiyama, ndiyo umbrella itakaolinda na kujua, ndiyo atakuwa mzungumzaji wako kaburini, ndiyo burhani katika maisha yako. Lakini hapa duniani wanasema wema hauozi. Namalizia na kisa kimoja cha bwana mmoja alikumbuka ibada ya sadaka. Ameenda msikitini akamkuta mtoto mmoja yualia na wenzake wanacheza na furaha na kucheka. Akawauliza, mmemfanyaje? Sema huyu kila siku sisi twaja na pesa twanunua peremende na chocolate na nini, yeye hanunui, angojea sisi tumgawie. Akamuuliza, mbona wewe? Asema mimi sina pesa. Kwa nini? Asema mimi naishi na mamangu, maisha ya unyonge, babangu amefariki, mimi ni yatima. Kwa hivyo hiyo kula yenyewe ni tabu kwa mamangu, sina pesa ya kuja kuweza kucheza nayo hapa. Yule bwana akalia, akatoka haraka, akaenda akamnunulia chocolate na nini, akamletea, mambo yakaisha. Huyu kijana kwa udogo wake lile lilikaa kwenye akili yake, kwa furaha alompatia kwa peremende. Kumbuka wewe ukimsomesha ambaye ameshindwa na fees, ukamlipia anayedaiwa hospitali, ukamsaidia ambaye amelala njaa, utakuwa hali gani? Peremende tu. Huyu mzee alizeeka na huyu kijana bado yuko kwenye akili yake, akayasimamia maisha yake huyu mzee. Siku moja amelazwa hospitali, kila mara anakwenda kumzuru na kumshughulikia mpaka ameanza kuamka, atembea naye, ampigisha raundi, amregesha kwenye wodi, ndiye anamwogesha. Siku moja akachelewa. Yule nasi akamuuliza, yule mtoto wako uko wapi? Akamwambia, kwanza ujue yule si mwanangu. Vipi namna anavyokuhudumia, kwa nini? Akamwambia, hata mimi sijui, namuuliza hilo swali hanijibu. Mara akaingia yule muuguzi akamuuliza, hebu niambie, huyu mzee nani yako? Akasema, mzee muumini, tunampenda. Kwa nini unatoa huduma hizi zote? Akasema, bado utamu wa peremende uko mdomoni. Angalia, albirru la yabla. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wema haufanyi nini? Hauozi. Peremende ilimfanya huyu mzee akapata mwenye kumuuguza maishani na kumsimamia mpaka kufa kwake, kwa sababu siku moja alimuona ana huzuni, akaingiza furaha. Ndiyo maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ahabbu al-a'mali ila Allahi ba'da al-fara'id idkhalu surur. Katika amali inayompendeza Allah baada ya amali ya faradhi ni kuingiza furaha kwenye moyo wa Muislamu. Fanya wema, wanasema sani'ul ma'rufi la yaqa, mtenda wema haanguki. Wa idha waqa'a yajidu muttakaa, na akianguka anapata pa kutegemea, wala haumii kwa mtindo wake. So sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka fil khairat wa tarka al-munkarat. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa li ikhwanina al-mu'minin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وانصر المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في غزة. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتنين. آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال وأهنئكم بالعيد السعيد وبارك الله فيكم.